Heshimu kanuni. Ni Yanga ashikilie pale pale kwamba bana, mimi nimeenda uwanjani sijakuta TFF wala sijakuta Simba, kwa hiyo mimi nastahili ushindi. Washikilie hapo hapo. Ndio njia pekee ya kulazimisha watu waanze kufuata kanuni.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Simba kwa kanuni iliyopo itabidi Simba ishuke daraja sasa, kama Yanga atashinda mahitaji yao.
Wakishikilia kanuni, wakishikilia kanuni inabidi ushuke daraja kwa sababu haikwenda uwanjani. Lakini wewe hujajua kilichotokea, hajapigwa mchezaji, hakuna kocha aliyeumia na hakuna jambo ambalo litasababisha timu isicheze.
Ndio.
Hata hilo jambo ulijui, unasema utaifanyia uchunguzi, alafu unaahirisha mechi yani. Tangazo la kuahirisha mechi ni tangazo ambalo halisimamii kwenye kanuni yoyote, kwamba mtu amesema hatacheza nani mechi. Kama hatacheza mechi kwa sababu gani? Kwa sababu alizuia kwenda mazoezi ya kupasha joto mwili kabla ya siku ya mechi. Na kanuni zinasemaje kwamba akizuia inakuwaje? Ana haki ya kusema hatacheza mechi? Hakuna kanuni hiyo.
Karibu sana ndani ya Like Media. Kama tulivyo kawaida yetu, huwa tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ulikuwa huzifahamu, na kubwa zaidi, kama ambavyo unafahamu kwamba dabi ya Kariakoo haikupigwa hiyo tarehe 8. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa mara baada ya kauli na msimamo wa bodi ya ligi juu ya mchezo kutokuchezwa, kuhusiana na msimamo na maadhimio ya Yanga, kuhusiana na yale maadhimio ambayo wameyatoa mara baada ya kutokuchezwa mchezo huo. Kamati ya tendaji ya Yanga imekutana na wakatoa maadhimio matatu ya kutokucheza mchezo, kutaka pointi tatu, lakini kuto kuwahitaji viongozi wa bodi ya ligi na misimamo kadha wa kadha. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ujumbe na kuelewa zaidi, na ndo sababu sasa hivi naenda kumtafuta katibu wa zamani wa TFF kwa maana ya Angetile Osea ambaye namtafuta sasa ili niweze kumpata na tuzungumze juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Maanake wanakuambia ukitaka kufahamu basi watafute wanaofahamu zaidi, watakupa uelewa wa kile kinachofahamika zaidi. Na kikubwa sana hapa yuko kwenye laini, namtafuta ili tuweze kumpata na kuweza kuzungumza naye. Hapa ni katibu wa zamani wa TFF Angetile Osea ambaye ninaamini ataweza kutupitisha na kutupa kinagaubaga juu ya yale ambayo yanazungumzwa na mtazamo wake, nini kifanyike kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa. Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribisha sana na tuwe pamoja kuanzia muda huu mpaka hapo ambapo tutaweza kuzungumza naye. Angetile Osea, hebu tuambie kinagaubaga, tuambie bila kuficha, bila kupepesa, hili swala linaendeleaje hasa kwa yale ambayo yanaendelea mpaka dakika hii? Bodi ya ligi wametoa maamuzi ya kwamba mchezo warudiwa na Yanga wanasema hatutacheza, lakini wanataka pointi tatu. Hebu tuambie kiuhalisia hii ikoje?
Sema labda tusiumeume maneno, maana tumekuwa tunauma maneno. Watu wengi wanasoma soma kanuni kila wakati, wanarudia au si nani nini. Hakuna issue ya kikanuni hapa, ni swala kwamba hao wote aliyefanya kila kitu anajua kanuni inasemaje na anajua hapa naivunja na hapa naitii. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo hatuwezi tukajadili kanuni, tunapoteza muda kujadili kanuni kwa sababu waliofanya wanajua kabisa wako sahihi ama hawako sahihi. Lakini ninachosema na ambacho nimekuwa nasema siku zote ni hii bodi ya ligi kutomilikiwa na wenyewe.
Ndio.
Bodi ya ligi bado inamilikiwa na TFF. Kwa hiyo maamuzi mengi yanafanya kisiasa, pamoja na kujua kabisa kwamba kanuni inakataza. Kwa mfano, tangazo la kuahirisha mechi ni tangazo ambalo halisimamii kwenye kanuni yoyote, kwamba mtu amesema hatacheza nani mechi. Kama hatacheza mechi kwa sababu gani? Kwa sababu alizuia kwenda mazoezi ya kupasha joto mwili kabla ya siku ya mechi. Na kanuni zinasemaje kwamba akizuia inakuwaje? Ana haki ya kusema hatacheza mechi? Hakuna kanuni hiyo. Kwa hiyo bodi ya ligi imeahirisha mechi ya kutumia kanuni yoyote kwamba yule ana hoja ya kikanuni kwamba alizuiwa na kanuni inasema akizuiwa asicheze mechi. Kwa hiyo ni mambo yanayofanyika sasa, kwa sababu bodi haimilikiwi na wenye klabu wenyewe.
Ingekuwa inamilikiwa na wenye klabu wenyewe, wenye klabu wasingekubali upuzi ule utokee, kwa sababu kila mtu ukifanya uamuzi ule, kila mtu utakuja kumwathiri ama utakuja kumnufaisha. Kwa hiyo klabu zitasema hapana, Simba kanuni haikuruhusu kusema utagomea mechi, unaenda uwanjani. Usipoenda uwanjani na sisi tutafanya hivyo, tutakuwa tunagomea mechi, tunagomea mechi. Unaona? Kwa hiyo klabu zenyewe zikisimamiana, haziwezi kuruhusu upuzi hata kitu kidogo, kwa sababu kila klabu inaingia kutafuta ubingwa. Na kwa hiyo kila klabu haitaweza kumruhusu mwenzake anufaike kwa matendo ya kipumbavu wakati najua yataiathiri yenyewe isitoe ubingwa. Kwa hiyo msimamo wa kwamba tuseme ni kanuni, tutasimamia kanuni pale ambapo watu wote wako tayari kuziheshimu kanuni, kuanzia wasimamizi wenyewe wa ligi. Wasimamizi wenyewe wa ligi hawajafuata kanuni na waheshimu kanuni. Hii ni mara ya pili wametoa tamko la kuahirisha mechi saa chache kabla ya muda wa mechi, kwa sababu wanaikingia kifua Simba kwamba ikifika saa 10 isipoenda uwanjani kuwe tayari kuna tamko la kuahirisha mechi, kwa hiyo ni siasa. Unaona? Na walifanya hivyo wakati wa mechi ambayo Yanga aligomea, alisema ataenda saa 10 na sio saa 11. Kati ya saa 10 na saa 11 wakatoa tamko kama la jana, kama la juzi, kwamba wanaahirisha mechi, na hawakupeleka waamuzi saa 10 na wala saa 11. Kwa hiyo bodi ya ligi yenyewe haitaki kusimamia kanuni, haitaki kuziheshimu. Sasa nani ataziheshimu? Kwa hiyo Simba kama anaona bodi ya ligi yenyewe ina tabia ya kutoheshimu kanuni, ina act mule mule kwamba hawa nikifanya hivi hawataheshimu kanuni, wataniheshimu mimi, mechi itaahirishwa. Na Yanga watafanya hivyo hivyo, na siku nyingine nani Azam atafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ili uendeshe ligi iwe na watu wanasimamiana wenyewe, ni vizuri ikatoka mikononi mwa TFF ikarudi kwa klabu zenyewe, na management ambayo inasimamiwa na Chief Executive Officer iwajibike kwa bodi ya ligi, iwajibike kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio iwe inasimama kwa maslahi ya wanahisa ambao ni klabu. Ndivyo muundo tuliouacha huo, kwamba TFF usiguse chochote huko, ugusi, waache wenyewe wabanane huko, wakibanana huko hamna mtu atapata fedha. Kwa hiyo ukiendelea kuweka watu pale, unatoa rumu ya kuwepo mtu ambaye atakuwa anapewa lawama. Ndio bodi ya ligi, ndio TFF, kwamba tukisusa lawama zitaenda kwa bodi ya ligi. Kwa hiyo tumefikia wakati ambao ni lazima tukubali kubadilika, watu wa professionalism may take place. Ndio azimio la Bagamoyo la mwaka 2007 kwamba bana klabu ziache zijisimamie, tusiende kuwasimamia alafu tukawa tunafanya maamuzi kisiasa. Najua kabisa uamuzi huu, pamoja kwamba Yanga wamesema watagomea hiyo mechi inayokuja itakayopangwa upya, lakini vikao vitafanyika vya kisiasa hapa vya kuwashawishi Yanga wacheze, na hatimaye watacheza. Kwa hiyo tukiendesha ligi kwa mtindo huu hatuwezi kufika popote.
Angetile Osea, ulikuwa katibu wa TFF kipindi hicho, kipindi cha nyuma, na ndio maana tumekutafuta kwa sababu unajua mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kitu ambacho kimefanyika ni kwamba bodi ya ligi waliogopa Simba kufanya maamuzi magumu ambayo Simba walitakiwa wacheze ule mchezo.
Yeah, waliogopa. Walitakiwa wasimame pale pale kwenye taarifa ya kwanza kama mechi itachezwa, waliosababisha vurugu Simba akashindwa kufanya mazoezi wataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Unasimama pale pale na unapeleka uamuzi saa 10 ili mechi ichezwe kulingana na utaratibu ulivyopangwa. Unaona, uchunguzi unaendelea huku baadaye, sababu ile ya kusema watacheza pale siku moja kabla ya mechi ni mazoezi yale ni ya kupata tena, hata nusu saa hawachukui. Unaona, ni formality, na hasa inakuwa ina nguvu sana kwa mgeni anapokuja. Lakini kwa timu zinazotumia uwanja mmoja haina maana hata kidogo. Kama Inter Milan na AC Milan wanatumia uwanja mmoja, alafu eti kabla ya mechi yetu ndio nitakuja kufanya mazoezi hapa kwa sababu mimi ni mgeni. Ni za kipumbavu, ni hoja za kipumbavu, hoja ambazo watu wenye akili zao hawawezi kuzitoa. Na haijawahi kutokea hivyo kwamba Yanga akaenda kucheza mazoezi kwenye uwanja wa Taifa kwa sababu Simba ni mwenyeji, au Simba akaenda kucheza kwenye uwanja wa Taifa kwa sababu Yanga ni mwenyeji akaenda siku moja kabla. Haijawahi kutokea. Maana ni hoja za kipumbavu.
Kwamba ni lazima watu walikuwa wameamua watu wasicheze mechi. Vitu vingine ni lazima visemwe kama vilivyo. Usiseme jembe chombo cha kulimia, sema jembe jembe.
Lakini wakati ukiyazungumza hayo kuhusiana na bodi ya ligi kutokuwa huru, lakini maamuzi hayo kwamba hayakuwa sahihi. Simba waliandika barua kwa bodi ya ligi, pengine yale ambayo tunayasoma pengine yamechakachuliwa au yamewekwa kwa ufupi tu, lakini bodi ya ligi wanasema kunahitajika kuwepo na uchunguzi, lakini bado wameweka na kanuni ambayo inalinda nguvu ya bodi ya ligi kusimama, kwa maana ya kusimamisha ligi, kwa maana ya kusimamisha mchezo husika. Wakitaja kanuni ya 34 1 3 1 3, 34 3 ndio ambayo inaipa mamlaka sasa bodi ya ligi kwamba pamoja na majanga, lakini pia inaweza kaona kwa jinsi ambavyo wao inafaa, anaweza akasimamisha mchezo.
Hakuna, wewe hujajua kilichotokea, hajapigwa mchezaji, hakuna kocha aliyeumia, na hakuna jambo ambalo litasababisha timu isicheze.
Ndio.
Hata hilo jambo hulijui, unasema utaifanyia uchunguzi, alafu unaahirisha mechi yani.
Lakini si inawezekana
Hujui kwamba kilichotokea, hujui, unaahirisha mechi, unasema utafanya uchunguzi.
ndio.
Unaahirisha mechi kwa sababu ya jambo ambalo ungesema bwana, wachezaji wetu wanne, watano au saba wameumia kutokana na vurugu zile na hawakutakuwa kwenye condition ya kucheza, inaweza ikaeleweka. Lakini kuzuiwa tu, yani alafu unasema utafanya uchunguzi, kuzuiwa kwa sababu fact ipo, wamezuiwa. Uchunguzi gani mwingine? Kama wamezuiwa, kanuni iko inaeleza kwa nini waliozuiwa watafanyiwa nini. Haielezi kwamba wakizuiwa wasicheze mechi.
Ndo maana Angetile Osea ndo maana anasema kwamba pengine Simba waliandika vyote hivyo. Bodi ya ligi barua ilivyofika imeshindwa kuviainisha vitu vyote ambavyo vilifanyika kule, sababu pengine barua ilikuwa ni ndefu sana, pengine kuna madhara ambayo Simba waliyapata mara baada ya kuvamiwa na mabaunsa wa Yanga, pengine vitu kama hivyo.
Ingekuwa ni kitu the most important kwa Simba kukiandika na kwa bodi ya ligi kukihighlight kwenye taarifa yao, kama kungekuwa na tatizo kubwa la majeruhi. That was the most important thing kuijumuisha, na ndio ingekuwa highlighted na bodi ya ligi kwamba kutokana na jambo hili, lakini hawezi wakaacha mambo makubwa wakatumia madogo kueleza umma kwamba wanaahirisha mechi. I can't believe.
Maadhimio ya Yanga ambayo wameyatoa, maadhimio yameleta mshtuko mkubwa, yakiwa na vipengele vitatu. Cha kwanza wanataka pointi tatu muhimu Yanga wapate. Kwenye pointi tatu hapo, kabla tujaenda adhimio la pili, umelipokeaje?
Kama wanaamua kusimama kwenye kanuni, wasimame hapo hapo kwenye kanuni, kwa sababu that's the only way ya kuifanya bodi ya ligi na TFF ianze kuheshimu kanuni. Kama siku hiyo walivyofanya kwamba sisi tutaenda uwanjani saa 10, wakaenda uwanjani saa 10, ndio the only way mpaka vikao vikaja kufanyika kuwaomba Yanga waende tena uwanjani kucheza. Lakini kama tunataka tu nani tuheshimu kanuni, ni Yanga ashikilie pale pale kwamba bana, mimi nimeenda uwanjani sijakuta TFF wala sijakuta Simba, kwa hiyo mimi nastahili ushindi. Washikilie hapo hapo. Ndio njia pekee ya kulazimisha watu waanze kufuata kanuni.
Na swala lingine ni kuhusiana na kuto kucheza mchezo. Umesema hapo kuna kipindi shai kutokea la staili kama hiyo, na baadaye wakaja kukubaliana kwamba nini ambacho kifanyike sasa. Adhimio hilo la pili, maanake ya kwenda kucheza mchezo, kwa upande wako unaliona litakuwaje? Maanake umezungumzia pia kuna siasa hapo ya kuwapatanisha, kukaa vikao kisiasa zaidi, kuna viongozi wa serikali wataingilia hapo. Kwa upande wako unalionaje hili, litakuwaje?
Kwanza sisemi kwamba viongozi wa serikali wataingilia. Najua tu kwamba wataombwa wanasiasa kwa heshima yao walionayo katika jamii na kwenye mpira waingilie, wawashawishi watu wote wacheze hiyo mechi. Wanasiasa hawataingilia, lakini TFF haiwezi kuitatua yenyewe, mpaka itatumia watu maarufu au wanasiasa. Ila uhuni huu ulikuwepo sana kwenye mpira zamani. Kisa cha kuintroduce kanuni inayosema timu ambayo itasababisha mechi ivunjike au haitaenda uwanjani itashushwa daraja. Tena ilikuwa mawili. Tuliamua tuleta madaraja mawili ili kukomesha vitendo hivi vya timu kugomea kwenda uwanjani. Lakini kwa sababu watu wamekuwa wanasiasa mno, zimeanza kurudi. Mechi sasa hivi zinavunjika, Mechi sasa hivi watu unaona ina tabia hii inaanza kukomaa ya mechi kutofanyika, alafu siasa zinafanyika, inapangwa siku nyingine. Huu ni uhuni ambao hautakiwi uvumiliwe hata kidogo. Iweka ile kanuni makusudi kwamba timu itashuka daraja ione, kwa sababu hiyo pia ni kuheshimu mashabiki na stakeholders wengine kwamba bwana, watu wametumia muda wao, wameomba muda ofisini, wamesafiri, wamefanya nini, halafu wewe unaenda kuahirisha mechi kirahisi tu kwa sababu ambayo wala si ya kikanuni. Unaona? Na ndio maana sasa hivi kuna mswada unafanyiwa marekebisho Uingereza wa kuheshimu mashabiki. Kuheshimu mashabiki. Ni serikali imeona umuhimu wa mashabiki viwanjani na inajua umuhimu wa football katika economy na social life ya Waingereza. Wamepeleka hiyo kwamba vitu vyote, hata kubadili muda wa mechi inabidi consult mashabiki, hata kubadili home kit inabidi consult mashabiki. Ukiconsult uwe una vielelezo ama uthibitisho wa kuonyesha mashabiki wamekubaliana na vitu hivi. Kwa hiyo tunafanya uamuzi ambao unakiuka kanuni, lakini pia unadharau mashabiki na stakeholders wengine. Taarifa ya Azam imenisikitisha sana, wanasikitika kwa vitu vilivyotokea, ni vya kihuni. Na nikwambie tu, mwaka 95 TBL ilijiondoa kwenye ligi kwa sababu ya vitendo hivi vya kisiasa.
Ndio.
Timu zilikuwa 12 zinatakiwa kushuka, timu mbili zilikuwa na uhusiano zinatoka sehemu ya wanasiasa, wakaamua zile timu zisishuke, ziongeze timu nyingine mbili, timu ziwe 14, wakati sponsorship ni ya timu 12. TBL akajitoa. Kwa hiyo usipoheshimu stakeholders katika decision making, you are losing them.
Umezungumza vizuri sana hasa katika eneo hilo la kuheshimu mashabiki, lakini tumeona jinsi ambavyo mambo yanaenda kwa sasa hivi. Pengine tumezungumzia Yanga anataka pointi 3, lakini msimamo wao wa pointi 3, lakini pia kuto kupeleka timu. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Simba kwa kanuni iliyopo itabidi Simba ishuke daraja sasa kama Yanga atashinda mahitaji yao.
Wakishikilia kanuni inabidi ishuke daraja kwa sababu haikwenda uwanjani, lakini haitashuka kwa sababu TFF haikutuma waamuzi na ilitoa taarifa ya kuahirisha mechi kabla ya time ile ya mechi. Kwa hiyo ni kinga hiyo, ina insulate Simba. Kwa hiyo umeona ujanja unaotumika. Kama tuheshimu kanuni, tutakuwa na ujanja ujanja huo huo wa kukwepa kuheshimu kanuni kwa kutumbukiza maamuzi ambayo yana insulate klabu ambayo ingeathirika na ule uamuzi. Unaona? Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu kanuni na tuache ujanja ujanja wa kusaidia vitu visifanyike vile vilivyotakiwa.
Lakini ukiachana na hilo, limekuja swala la tatu ambalo Yanga wameadhimia kwamba hawana imani na uongozi wa bodi ya ligi kwa maana ya Steven Mguto, lakini pia Almas Kasongo, na wanataka bodi ya ligi ivunjwe na iundwe upya. Mtazamo wako ni upi katika hilo?
Mimi sioni sana kwamba bodi ivunjwe au Kasongo au nani aondoke. The issue is muundo wenyewe. Haiwezekani mwenyekiti wa bodi ya ligi au mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ameshaingia kwenye maamuzi, atamwajibisha nani? Yeye ndo ameenda kuahirisha mechi, atamwajibisha nani? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ule mfumo wa utendaji wa uendeshaji wa ligi, kama top boss anahusika kufanya maamuzi ya kuahirisha mechi, then hakuna kitu kitafanyika hapo. Lazima yeye awe mbali, watu wafanye maamuzi, yeye hayahoji, alafu iende kwenye vyombo husika. Lakini kama yeye ni part ya watu waliofanya maamuzi, hastahili tena kukaa kulishughulikia swala hilo, kwa sababu yeye ameshashiriki kwenye mesi.
Hapo namzungumzia Steven Mguto ambao ni makamu wa pili wa rais wa TFF.
TFF na mwenyekiti wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Hakustahili kuwa na kofia mbili.
Sasa ukishiriki kufanya maamuzi utamhoji nani? Mimi ndio bosi, nimeenda nimefanya uamuzi umekuwa mbovu, alafu nitamhoji nani?
Nini hatima ya hapo sasa? Angetile Osea, mwenyekiti kwa maana ya Kwa maana ya katibu wa zamani wa TFF ambaye unatupa uzoefu juu ya uongozi wako, nini kifanyike? Kwa sababu kama Yanga ametoa kauli ngumu na nzito ya kutokuwa na imani na bodi ya ligi ivunjwe, lakini wamewataja mpaka viongozi, nini ambacho kifanyike?
Ambacho kifanyike ni klabu kuamka, klabu zijue kwamba bodi ya ligi ilianzishwa kama chombo chao. Unajua hiyo ilikuwa ni azimio la Bagamoyo. Azimio la Bagamoyo halikutekelezwa. 2011 tukaenda White Sand tukafanya tena uamuzi wa viongozi wa klabu hawakuja. Baadaye Tenga akawaita akawaambia, jamani, tulikubaliana Bagamoyo hivyo. Akasema President, sisi wenyewe tukiitana tukutani, kwa tunaomba wewe ulianzishe mwenyewe. Ndio akaunda kamati ya mashindano ambayo Karia alikuwa mwenyekiti, na wakati huo tukaanza kutengeneza governing regulations za kuonyesha hiki chombo kitakuwaje. Baadaye ndio akafanya uchaguzi, kikaanza kama bodi ya ligi, kwamba wawe wanafanya maamuzi yao peke yao. Hata pale Karume wakaondoka wakaenda jengo la nani NSS, nani pale mjini,
NSSF Mafao Ilala.
sio, walienda pale town pale nani, hapo ndio kaanza mwanzo wa chombo huru cha nani. Na TFF ilikuwa inakusanya 10% tu katika kila pato ambalo bodi ya ligi ingepata, lakini sasa hivi vitu vinaenda tofauti. Sitaki kwenda mbali sana huko, lakini klabu zikijua kwamba ile bodi ni yao, zitakuwa zinawawajibisha, zinaiwajibisha management inayoongozwa na CEO, zitakuwa zinaiwajibisha board ambayo inachaguliwa kila baada ya miaka 2. Watakuwa wanawajibisha kwamba nyinyi hiki mlifanya hivi. Hawasubiri TFF ndio wawajibishe, no, watawajibisha wenyewe kwamba sisi tumeathirika, nyinyi mmeshuka daraja kwa sababu ya uamuzi fulani. Unaona? Lakini wasipokuwa hivyo watasubiri TFF ndio waadhibu, which is not proper. Lazima klabu zilitambue, na katika migogoro kama hii ndipo ambapo solutions zinapatikana za matatizo ya mbele. Kwa hiyo klabu zikijitambua zikasimama katika hili, basi huko mbele kanuni zitarekebishwa na muundo na uendeshaji utabadilika ili utoe haki kwa kila timu, kusiwepo na timu kubwa au ndogo.
Angetile Osea, umezungumzia kuhusiana na kwa maana ya bodi ya ligi kuwa huru. Unafikiri na uhuru huo na hicho ambacho nataka kifanyike kwamba iwe na nguvu ya vilabu vyenyewe, kwamba sasa hivi haina uhuru na ina matatizo na changamoto?
Haina kabisa, haina, kwa sababu hata wale watendaji pale
Ndio.
wengine unakumbuka alikuwepo Wambura kama CEO akarudishwa TFF alafu akaja Almasi. Kwa hiyo unaona nani anafanya decision. Kama pale kuna CEO, CEO ndio anatakiwa aajiri. Kama kuna bodi, bodi ndio ingemwajiri nani? Bodi ndio ingemwajiri CEO. CEO angesimamia ajira za wakurugenzi wake pale na watu wengine wa sekretariat. Lakini pale ambapo CEO anatumwa kutoka huko, nani anatumwa kutoka huko, hakuna uhuru. Na kusipokuwa na uhuru, ubunifu unakuwa mdogo sana. Wale ambao wanatakiwa wabuni tutaendelezaje mpira hawana nafasi hiyo. Kwa hiyo kanuni huko zinatungwa, kuna sehemu, lakini sisi tulisema kanuni zitungwe na bodi ya ligi zije ziidhinishwe na kamati ya utendaji, kwa sababu ndio wenye mpira. Lakini the way I see it, mpaka wanataka kwamba sisi ndio tumeongeza wachezaji wamefika mpaka 12 kwa sababu sio utashi wa klabu zenyewe. Kwa hiyo tunahitaji, kuna vitu vingi vimo ndani humo ambavyo itachukua muda kuvielezea, kuonyesha kwamba bodi ya ligi haipo huru. Wewe angalia mechi ya Simba na Yanga inapokuja, orodha ile ya maofisa wanao watakaoshughulikia mechi wanaokuja zaidi ya 20. Lakini mechi ya Mtibwa ya Kagera na Namungo wanakuwa hata watu saba wafiki, lakini pale ni watu 20, wengi wanatoka TFF.
Yote katika yote tunalimalizaje hili? Manake kwa upande wa Yanga wao wameweka maadhimio sasa. Maadhimio hayo ambayo baadaye inaenda kuleta effect. Ushauri wako kama katibu wa zamani wa TFF, kwa sababu pia uongozi wa bodi ya ligi umeshtakiwa TFF, nini kifanyike ili kunusuru kusitokee tatizo ambalo inawezekana ni kubwa zaidi ya huko mbele?
Mimi kwa kweli solution sioni kwa ya muda mfupi. Mimi naangalia solution ya muda mrefu.
Ambayo itaiokoa ligi, itauokoa mpira wetu. Na ndio nimesema hiyo kwamba uwepo na clear demarcation kati ya TFF na bodi ya ligi kama ilivyo ulimwenguni kote. Kusikia La Liga ni La Liga tu, kule watu wanapelekwa kule kwenye country association, lakini kuwepo na clear demarcation, yani hii ijulikane, hii ni bodi ya ligi, hii ni nani. Vyombo vya maamuzi nimekuwa nazungumza kila siku. Hii kamati ya uendeshaji wa ligi imekuwa imechukua mamlaka mengi mno ambayo hayastahili. Wakati tulivyoianzisha kama kamati ya mashindano, kazi yake ilikuwa ni kuidhinisha maamuzi ambayo yamefanyika katika kila round, na sio kuanzisha jambo jipya, sio kuanzisha jambo jipya. Kwa hiyo huko hii nani ilifundisha tu kwa wahusika kwamba tunahitaji kukaa chini kuangalia mfumo mzuri wa uendeshaji wa ligi yetu. Tunahitaji kuangalia mfumo mzuri wa usimamizi na mfumo mzuri wa utawala wa mpira wa miguu ili twende huko. Wenzetu sasa hivi waamuzi wako wenyewe tu, wanafanya wenyewe, wana train wenyewe, wana chombo chao kabisa, wana vyombo vingi ambavyo viko huru, na tunahitaji hivyo ili kuwepo na ubunifu. Usitegemee ubunifu wa mtu mmoja alafu anatuma mtu nenda kule kafanya hivi, tuma kule nenda kule kafanya hivi. Ushauri anaita machawa wa Tanga, wanaenda wanakutana Tanga, yani sio hivyo. Lazima mpira ukiwa serious, umeshakuwa business, na hiyo business lazima iachiwe klabu izifanye. Ni business kubwa, na klabu zinatakiwa ziamke zifanye hiyo business, zipate pesa kama zinavyostahili.
Nikushukuru sana, lakini kwa kumalizia swali langu kwa uchache sana, kuna kanuni ambayo inairuhusu timu wakati inaenda kucheza mchezo kwenye mazoezi ya mwisho ya mchezo wa mwisho lazima iombe, kwa maana kuomba au kutoa taarifa kwamba nitakuja kutumia uwanja wakati ratiba ipo, au kuna kitu kingine ambacho kimeongezeka kwa kanuni za sasa hivi? Kipindi chako kilikuwaje?
Ya, unajua ninavyosema ni kwamba kanuni ipo ya ile ya haki ya kutumia uwanja.
Ndio.
Lakini everything, unajua vitu vingine unapotengeneza mwanzo unatengeneza kama msingi, lakini kadri siku zinavyokwenda ndivyo unaona umuhimu wa kutengenezea utaratibu kwamba sasa tunaweka kwamba kanuni inasema na haki, itakuwaje haki hiyo? Haki unaweza ukaitumia tu kwa sababu ni haki.
Ndio.
Lazima kuwepo na wajibu kwamba bwana, sisi tutakuja time tutakuja saa ngapi? Kwa sababu ukiangalia kanuni za UEFA wanasema kabisa kwamba ikiwa imeshindikana kabisa, wenyeji wanataka kutumia uwanja huo na wageni wanataka kutumia uwanja huo, maana yake watagawana uwanja kwa kadri watakapokubaliana. Watatumia wote uwanja mmoja kwa mazoezi siku moja kabla, lakini watagawana uwanja huo. Unaona? Kwa hiyo wamekwenda mbele kiasi hicho kwa sababu ya uzoefu. Wanakutana na matatizo haya, wanaona tutengeneze tuongeze kitu hiki, tuongeze hiki, tuongeze hiki. Lakini hata wewe ukialikwa nyumbani au una haki ya kwenda kwenu, sio unakwenda tu kwamba kwa sababu ni kwetu unakwenda. Hata chooni unapiga hodi.
Lakini hilo swala liko kwenye kanuni.
Ndio nasema Yani msingi kwamba hata kama halimo kwenye kanuni kwamba uwataarifu kwamba unaenda kufanya mazoezi pale, hata kama halimo kwenye kanuni, unapokwenda kwa mtu lazima uende kwa utaratibu.
Ndio.
Unaona kwamba hata kuingia chooni unaangalia kuna mtu au vipi, au hata una haki ya kuingia kwenu, unagonga hodi, hodi, jamani mpo. Unaona, lazima kuwe kuna utaratibu, kuna wajibu ambao unatakiwa ubebe kwa sababu umepewa haki fulani. Pewa haki fulani, lazima ubebe wajibu fulani na wenyewe kwamba pamoja na kwamba nina haki hii, lazima nifanye A, B, C na D. Ule uwanja unaweza kawa hujawataarifu kwamba watakuja time ile, na wenyewe wakaamua labda wakati huo ndio wafanye marekebisho fulani fulani pale kwenye uwanja.
Lakini ratiba sio kwa najua, wanajua kabisa kuna mchezo saa 1, lazima timu fulani itakuja muda huo wa mchezo, lazima watafanya mazoezi ya mwisho, kwamba ulazima huo uliwazuia Simba wasiingie uwanjani.
Utamaduni ni kwamba dabi huwa haina hayo mambo kwamba tenda kufanya mazoezi pale kabla. Haijawahi hata mechi ya mwisho Yanga ilivyoshinda 1-0 hawakwenda kufanya mazoezi pale. Unaona? Kwa hiyo issue sio hiyo, na hata ikiwa ni hiyo bado Simba hawakuzuiwa kufanya mazoezi, waliruhusiwa gari la wachezaji liingie, wakakataa. Sio? Wakakataa kwa sababu wanataka na basi jingine liruhusiwe, which is not proper. Unaona? Kwa Hiyo haizitolewi taarifa sahihi mpaka tukasema huyu ana haki, lakini basi la wachezaji liliokuwa na wachezaji waliruhusu ingieni, na basi ambao lilibeba watu wengine ambao walisema ni wazee wao, si watu gani, halikuruhusiwa, na wenyewe wakasusa kwa sababu basi lile halikuruhusiwa. Lakini lazima viseme kwa maneno makavu yalivyo.
Angetile Oseah, mimi nikushukuru sana kama katibu wa zamani wa TFF, umetupitisha sehemu kubwa ambazo wengi walikuwa hazifikii na umetupa uzoefu na uelewa mpana sana, tunakushukuru sana.
Asante.
Mpaka wakati mwingine, asante.
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na Angetile Oseah ambaye ni katibu wa zamani wa TFF. Kazungumza mambo mengi sana ambayo yametokea katika kuelekea katika dabi, lakini mara baada ya kusitishwa au kuahirishwa katika mchezo huo, pia kazungumzia mazingira ambayo yatakuja baadaye kuwa mabaya sana. Pia kazungumzia, kama utakuwa umeelewa zaidi basi utakuwa umeelewa zaidi na atakusaidia hapo baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel, nikushukuru sana ambao umechagua Like Media na kuwa sehemu ya kupata taarifa zaidi. Haya yanayoendelea tuendelea kukupa zaidi kadri ya story zinavyozidi kuja na matukio mbalimbali. Tutaenda kuangalia pia maeneo tofauti ambayo utaweza kuelewa zaidi. Huyo alikuwa ni katibu wa zamani wa TFF Angetile Oseah ambaye katoa mtazamo wake kiunaga ubaga, akizungumza anasema maneno makavu lazima afike kama alivyo, hakuna kuchakachua. Subscribe channel hii basi ili uwe miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa mapema na kujua kitu ambacho kinakuwa kinaendelea hapa Like Media. Ciao.